Ni siku ambayo imekuwa ni ndefu kidogo, lakini imekuwa na burudani. Kwanza kabisa tuanzie huko mwanzo, kukaribishwa katika shughuli hii na kile ambacho mmekiona katika maadhimisho haya ya siku ya wananchi.
Kwanza ninasema nashukuru sana Yanga FC kwa kutukaribisha kwa vizuri, na tunaweza shukuru pia kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha. Si rahisi kucheza na Yanga nyumbani, si rahisi kuzuia dakika 90. So naweza sema pia nimefurahia kuona uwanja umejaa, which ni plus kwa Yanga SC, na naweza sema wazidi kwa hivyo, naombea mema hapo mbele na Mungu atawabariki.
Na ukiangalia kumekuwa na tofauti kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Nini ulichoenda kuongea na wachezaji wako kipindi cha pili?
Kipindi cha kwanza ukiangalia tuli concede a silly goal, eh? Hiyo transition from tunapiga corner then wakatufunga, na the mistake we did ni wachezaji walibadilisha zile positions, so that was a silly mistake, but we learn through mistakes. So unajua hatuwezi ni tuna learn every day, so this is a lesson learned and I don't think we'll repeat it again.
Najua kwamba fan base sio kubwa kwa Bandari, lakini una ujumbe gani kwa timu kubwa pale nyumbani Kenya kwa hiki ambacho umekiona hapa nchini Tanzania, hususan katika makaribisho haya na kile kilichofanyika leo?
Naweza sema ni vizuri kuiga, ni vizuri kuiga. Jirani akifanya vizuri unamuiga, yeye pia wewe ukifanya vizuri pia atakuiga, kwa sababu tunataka tuwe pale juu katika map ya dunia. So kile nimekiona leo nafikiri ni kizuri sana, na nawaambia hongera sana viongozi wote wa Yanga, nawatakia maisha mema na nawatakia pia Mungu awazidishie maarifa zaidi muweze kufanya mengi mazuri. So asanteni sana.
I know it was the first day to play in this big crowd of younger fans in a special day of Mwananchi, but end of the day, tactically, you came up with an idea, and how did it work?
Yeah, it went okay in a way that we approached the game like our last preparation game. Also to give a chance for our fans to see pretty much all our players. So it's kind of a unique format. But at the end of the day, firstly, I'm glad that we didn't pick up any injury, which is always good. Secondly, everyone tried to apply himself as best as possible. We're never really in trouble because of the ball, the work that we do is good enough. I still think that offensively we can do much better than that. But knowing where we are very early, the season hasn't even kicked in, it's not too bad.
It's your first time to be with Yanga and you see the large crowd which welcome you and new players. How did you see the culture of Yanga specifically in this special day for them?
I've been saying that since I arrived. I believe our fans are absolutely amazing, and the support they give us, I don't think I can describe it. So it's great to have such an environment for us as a technical staff, for the players, for everyone surrounding the club. And as I always say, and I'm saying that because I really mean it, everything we do is for the fans. If you remove the fans, football is not as exciting. So we're very happy they came in big numbers. We gave them a win, even though we can do much better than what we did. And we really hope that from now all the way until the end of the season, we'll be able to give them very good memories.
Few days, Churchill, opening season for the Tanzania League. What's your award for the younger fans, especially support you in that game?
We're playing every single game to win it. So they should expect just that. A season is long. There's always ups and downs, but we'll do our very best to make them proud on every single occasion. We have a large squad. Everyone is fully committed to give their very best. It's not going to be easy. There's always challenges here and there. But the only thing we can say is that we will do our absolute best to always make sure that they're proud of us, just like we are very proud of them.
Thank you very much for your time and all the best for the starting of the league.
Thank you very much.